Hii ikiwa ni kombe hili likiwa limebebwa na kapteni wa Young Africans Bakari Nondo Mwamnyeto, wakiwa wameongozana na Dickson Job wakiwa wamebeba kombe la NBC, lakini pia Kibabage na yeye pia amebeba kombe la Muungano. Wachezaji wanapita hapa, wanatoka wanaelekea katika gari lao la paradi kupeleka makombe ambayo wamebeba, lakini pia kwenda kusherekea. Naam, kijaribu kuwatizama taratibu, kombe jingine ngao ya hisani. Mpenzi mtazamaji, hii ni ngao ya hisani ikiwa imebebwa taratibu kabisa, wanapanda nalo kwenye gari moja kwa moja. Kina Abu Twalib Msheri wote wako hapa. Israel Patrick Mwenda akiwa pamoja na Chama Triple C, taratibu kabisa wanaenda kupanda gari lao. Bado wachezaji wanaendelea kupita hapa, wachezaji wote nadhani watapita hapa. Naam, viongozi nao mbalimbali wamefika na eneo hili wanapita. Huyu ni Khalid Aucho bila shaka, naye pia safi kabisa, anaenda zake kupanda gari la kuelekea kwenye paredi, na wachezaji wote wako hapo, mpenzi mtazamaji, safi kabisa taratibu. Benchi la ufundi pia la Young Africans likiwa linapita hapa. Namuona Molin yuko hapa na yeye safi kabisa akiwa amevaa t-shirt zao zimeandikwa Champions mara 31. Safi. Kocha mkuu wa Young Africans Miloud Hamdi naye safi amepita hapo. Kibwana safi, wote wachezaji wako hapa. Duke Abuya ambaye pia jana alifunga katika fainali ya CRDB Federation naye anapita taratibu kabisa kuelekea kwenye gari la paredi ambalo litaanza msafara wake hapa airport na zitahitimishwa katika eneo la Jangwani. Naam, wachezaji bado wakiwa wametoka safarini visiwani Zanzibar na sasa wametua hapa katika dimba la wametua hapa katika uwanja huu wa ndege. Naam, Prince Dube. Prince Dube naye pia kama unavyoona anapita, lakini Shedrack Isaka Boka beki kisiki naye anapita hapa, lakini pia msemaji wa Young Africans Ali Kamwe akiwa amefuatana na Clement Mzize ambaye jana pia katika fainali ya CRDB Federation Cup alikuwepo. Dennis Nkane bila kusahau, unaweza kumuita last born wa klabu ya Young Africans, na yeye yupo hapa amepita moja kwa moja, wanaenda katika gari lao la paredi kuhakikisha kwamba wanaingia na msafara kuanza rasmi kutokea hapa katika viwanja vya ndege na kuhitimishwa pale Jangwani. Naam, hichi ndicho ambacho kinaendelea. Bado tutakuwa live kuhakikisha tunakupa taarifa na matukio yote ambayo yanaendelea. Tutakuwepo sambamba kabisa katika matukio yote kuanzia hapa uwanja wa ndege paka pale watakapohitimisha kwa maana ya eneo la Jangwani. Naam, hichi ndicho ambacho kinaendelea. Baadhi ya wachezaji tayari wameshapanda katika gari lao na jaribu kuangalia wako na baadhi ya viongozi mbalimbali. Yes, katika eneo hili jaribu kupanga makombe yao safi kabisa. Ukiona kombe, kuna kombe la NBC la mwaka huu, lakini pia kuna ngao ya jamii, kuna makombe mengi ambayo yako hapa nadhani Young Africans wako nayo. Wachezaji pia tayari wameshapanda kwenye magari na wako wengi. Yes. Naam, jaribu kutizama kwenye gari utawaona wachezaji kina Israel Patrick Mwenda taratibu wanatafuta sehemu za kukaa, kina Shedrack Boka, hata kocha wa Young Africans naye yumo kwenye gari hili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri zaidi, yanaenda salama sawia. Naam, na taratibu kabisa, utaratibu huko mzuri hapa. Ukijaribu kutizama gari limepambwa kwa picha za Young Africans kwa maana za ubingwa ambao wameuchukua. Wachezaji kadhaa bado wapo hapa wanahakikisha wanaandaa msafara utakaokuwa mzuri kwao. Na hii ni mwanzo tu ambapo taratibu wameanza taratibu kabisa wameanza. Jaribu kuangalia wachezaji, wapo wachezaji wa Young Africans. Yupo afisa habari wa klabu ya Young Africans hapa, namzungumzia Ali Kamwe. Wapo wote katika gari na wamekaa vizuri kabisa kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Ukijaribu kutizama kwa pembeni, unaweza ukamuona rais wa klabu ya Young Africans, na hapa namzungumzia Engineer Hersi, naye yupo. Engineer Hersi yuko kwenye gari na amepiga kepu yake pamoja na Shati fulani jeupe hivi, yuko kijana kijana zaidi, kwa maana huyu ni rais wa vijana bwana. Na yupo vizuri kweli kweli. Angalia namna anavyofurahi pembeni akiwa na Abu Twalib Msheri, safi kabisa, akiwa amekaa na Kibabage kwa pembeni pale, safi kabisa akiwa anasherehekea. Hii ni moja ya mafanikio kwa sababu yeye akiwa kama rais wa klabu ya Young Africans ameiongoza Young Africans na msimu huu imetoa vikombe 5. Ni moja ya achievement, kitu ambacho kama rais anapaswa kushangilia na kufurahi kwa kile ambacho kimefanyika au kimefanywa na Young Africans. Ni mafanikio makubwa zaidi ambayo wameyapata wao kama Young Africans katika klabu hii kwa msimu huu. Naam, na
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2025 katika kozi za IT, Hotel and Tourism Management, Front Office, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 07.